Hello, hello, mambo vipi Tanzania, mambo vipi mwana taifa jipya, mambo vipi mpambanaji? Siku ya leo klabu ya Simba imeweza kucheza mechi yake pamoja na Mashujaa na kuibuka na bao 1-0. Mechi hii imepigwa mkoa wa Kigoma ambapo wakazi wengi sana wamejitokeza kuweza kuangalia mechi hii ya Simba. Mechi hii imekuwa tough sana kwa sababu Simba Sports Club wameweza kupata goli dakika ya 96, ni kwenye zile dakika za nyongeza, na kufanya Simba kuondoka na pointi tatu muhimu, huku kukiwa kumeambatana na matukio mengi ya kushikilia roho, yani kosa kosa ya magoli ya klabu ya Simba ambayo anakosa magoli ya wazi. Hii imeweza kufanya washabiki wa Simba Sports Club ambao walikuwa wakiangalia mchezo muda wote kushikilia roho, lakini hatimaye klabu ya Simba imeweza kuibuka na bao moja na pointi tatu muhimu ambazo zinafanya Simba iweze kuendelea kukusanya pointi na kuanza kukimbilia kileleni, ikiwa wakuwa mtu wa kwanza anaongoza ni mtani wa jadi, yani Yanga, ambaye na yeye amecheza mechi yake juzi na kuweza kuibuka kwa bao 1-0. Kwa vipi, toa maoni yako, vipi unaionaje ligi kuu kwa sasa? Je, mpira wa miguu umeweza kukua zaidi au uwekezaji ndio unafanya mechi ziwe ngumu? Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Mfanye rafiki yako awe rafiki yetu wa Taifa Jipya. Asante.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa pre-form 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa.